Gumu. Singano unajua, hali unajua. Baadhi ya watu walikuwa wanahamasisha jezi zisinunuliwe na watu wasiende katika mipira kuangalia.
Na wewe
Tukacheza kwenye pati yetu. Tukawaambia wana Simba. Wana Simba wakasikia. Leo hii tuendeni kwenye research ya kweli kabisa. Ni kweli nakubali na kiri kwamba jezi feki zipo. Lakini je, original hazijauzika?
Chache zinasemekana kuliko
Wewe unasema.
Kwa maelezo ya Jeruti na Ahmed tukimnukuu,
kwa mujibu pia wa Ahmed kwamba huenda hata Kisugu umenunua jezi feki na hujui.
kwa maelezo ya wahusika, sisi tunanukuu kutoka wahusika,
Kwanza nipongeze kitengo cha habari sana cha Simba Sports. Kinaendelea kutoa somo kwa wanasimba kuona namna ambavyo wanasimba wanakwenda kununua jezi OG. Lakini niseme tu, mimi naamini uzoefu wa Jeruti, research aliyofanya kubwa Jeruti katika uuzaji wa jezi, atakwenda kukamilisha ahadi zake ndani ya Simba.
Uwanja tutegemee
Leo hii niseme tu kitu kimoja. Wakati Jeruti anatoa ahadi ya kuijengea Simba uwanja na kuinunulia basi na kumsajili mchezaji, mimi niliamini kwamba Jeruti hawezi kwenda kuchukua pesa zake zilizokuwa benki kwenda kumsajili mchezaji.
bali pesa inatoka.
Hilo nilijua. Bali nilijua pesa yake katika mzunguko wa biashara zake, faida atakayopata ndio itakayokwenda kupelekea kwamba Jeruti afanyeje.
atatimiza hivyo vigezo.
Sasa sikiliza somo hilo kwa watu ambao sio kwenda shule sana. Jeruti kwa mchezaji anatakiwa afanye jambo moja tu dogo. Atoe jezi 100,000. Alafu ambie shabiki wa Simba nimeleta jezi 100,000. Mkimaliza hii jezi 100,000, mchezaji namba 6 anakuja, sisi tunanunua.
Baada hapo kwenye gari
Akitoka hapo alete jezi 500. Kwani kuna nguvu kubwa?
Alafu
Tupeni nafasi sisi tutoe elimu.
toa elimu kwamba Jeruti akimaliza
Hali jezi zinapatikana zipatikane.
itapatikana,
Leo jezi unauza shilingi 45,000. Piga mahesabu 45 mara 100,000. Mchezaji huyu anatakiwa 4 bilioni, anakosaje?
inapatikana
Na leo Kisugu anajua jezi hii mimi nanunua. Dhamira na nia nikinunua jezi hii Jeruti apate faida kwenda kumchukua mchezaji. Na kwanza kununua. Anamaliza hadi ya kwanza, anaweka pembezoni, anaangalia basi liko wapi. Analeta jezi zake 500.
toka basi.
Mimi naamini mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya Simba Sports na mashabiki wa kweli watakwenda kununua jezi za kweli za Simba kwa maana yake OG. Na ndio maana leo asubuhi niliamka na kijimbo kimoja kinasema, naahidi mbele ya Mungu, Simba yangu nitaipenda mpaka kufa. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakwenda kununua jezi OG. Na niwapongeze wana Simba wananunua jezi OG.
Mikoi upande wa pili kule Young Africans, ahadi ya kiwanja ilitoka kuanzia kwenye mkutano mkuu na hati watu wakakabidhiwa ya kiwanja. Mpaka hivi sasa ukimya umeendelea.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Kabla hujatoa kibanzi kwa jirani yako, anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako.
Wanasema tutategemea uwanja pale Kaunda Stadium.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Unajua, ngoja niwaambie, niwapongeze sana management za Simba na Yanga wa miaka ya nyuma iliyopita. Sindano bado 1986 87 Dar es Salaam Young Africa wanafanya mazoezi wachezaji katika uwanja wa Kaunda na wanalala katika uwanja wa Kaunda.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanalala
wachezaji, si ndio?
wachezaji.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya mazoezi Kaunda na walikuwa wanalala Kaunda.